Na majira ni saa 12 saa za Afrika Kati, ikiwa ni saa 1 majira Afrika Mashariki. Hii ni Baraka1 TV na mimi ni Rajabu Akili Kabonga. Ili kwa kuanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila wakati. Kwanza ni muhtasari wenyewe wa habari za moto. Kinshasa, majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC ya hapa kuanzisha mashambulizi dhidi ya M23. Kivu ya Kaskazini, wa wazalendo wa kunguta magaidi wa M23 eneo la Kaliki. Uvira, ukimya wa Rais Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo washtua wakaji wa Uvira na kutishia kutokulipa kodi. Unasikiza matangazo yetu kutoka DRC ikiwa ni tarehe 20 za mwezi wa 8 2025, majira ni saa 12 za asubuhi. Asante kwa wote ambao mko unasikiliza Baraka1 TV. Usikose kutembelea Baraka1 TV channel 2 ambako utakutana na baadhi ya matukio yote ambayo yako kuendelea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na pia kumbuka Operation Saidia Mzalendo bado kunaendelea, na kama hujaungana na operation hii tafadhali tumia namba ambayo unaiona kwa screen yako ili moja kwa moja uweze kuwasiliana na Baraka1 TV. Na tuanze na taarifa hizi kutoka jijini Kinshasa ambako majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC ya hapa kuanzisha mashambulizi dhidi ya M23. Kutokana na hali jinsi inavyozidi kuonekana kwenye uwanja wa vita hiyo tarehe 19 za mwezi wa 8 2025, majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC yaliweza kutoa tangazo ambalo linailaumu M23 kuzidi kushambulia kambi za FARDC kote nchini. Tukianzia na upande wa Kivu ya Kaskazini, majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, zaidi majeshi ya maji maeneo ya Musenda yanapatikana ndani ya Ziwa Edward tarafani Lubero, iliweza kushambuliwa hiyo tarehe 11 za mwezi wa 8 2025 na magaidi wa M23. Kwa upande wa Kivu ya Kusini, maeneo mengi yaliyokuwa yanashikiliwa na jeshi la FARDC pamoja na wazalendo liliweza pia kushambuliwa na magaidi wa M23 ikiwemo Mulamba ndani ya tarafa ya Walungu, na hiyo tarehe 12 za mwezi wa 8 2025, Lwindi Muhuzi ndani ya groupmenti ya Kigogo tarafani Mwenga, hiyo tarehe 16 na tarehe 18 mwezi wa 8 2025, Gahuruza Chimbulungu ndani ya tarafa ya Walungu ni ya tarehe 17 za mwezi wa 8 2025, na maeneo ya Nzibira Centre, Kankinda na Nyamarege, yote ikiwa ni tarafani Walungu tarehe 18 mwezi wa 8 2025. Ni kusema kwamba maeneo yote hayo yalikuwa yakishambuliwa na magaidi wa M23. Kulingana na Jenerali Meja Sylvain Ekenge, msemaji wa jeshi la FARDC, amesema kwamba mashambulizi hayo hayatavumiliwa kamwe na jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Amesema mashambulizi hayo hayatavumiliwa kamwe na majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na badala yake FARDC itachukua maamuzi ya kuanza kushambulia kwa nguvu kubwa magaidi wa M23 licha mazungumzo yanaendelea huko Washington pamoja na Qatar. Kwa upande wa M23 wanalalamika jinsi FARDC inavyozidi kuongoza vikosi vyake maeneo mbalimbali, huku wakitaka jamii ya kimataifa na ya kitaifa kuwa shuhuda kuona kile ambacho kiko kinafanywa na majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC, huku pia wakilaumu jeshi la Burundi kuungana na FARDC na pia wakiwalaumu wazalendo kuungana na FARDC dhidi ya position za M23. Mengi na zaidi, huyu hapa Lawrence Kanyuka, msemaji wa M23 Alliance Fleuve Congo na RDF kutoka jijini Goma.
À l'attention de la communauté nationale et internationale. Mesdames, Messieurs, chers compatriotes, l'Alliance Fleuve Congo, AFC M23, tient à informer la communauté tant nationale qu'internationale que, malgré notre engagement sans faille en faveur d'une résolution politique Et pacifique de la crise actuelle en RDC, le régime de Kinshasa poursuit sa logique belliciste, sapant ainsi les pourparlers en cours à Doha. Alors que nous exigeons un règlement définitif des causes profondes des conflits, le régime de Kinshasa, dans son entêtement meurtrier, intensifie ses déploiements militaires sur toutes les lignes de front, de Shabunda, Zimbira, Bunyakiri, Mwenga, Mingazi, Pinga, Walikale et Lubero. Des renforts massifs arrivent de Kalemie via Uvira, de Bujumbura vers Shabunda et à Kisangani. Depuis une semaine, les forces coalisées de ces régimes mènent des attaques généralisées contre nos positions. L'armée burundaise, au mépris des leçons de l'histoire, a une fois de plus sombré dans les erreurs du passé en envoyant un bataillon de 520 soldats en direction de Shabunda, qui progresse vers Bukavu via Zimbira, tout en renforçant ses troupes et armes lourdes dans la plaine de la Ruzizi. Chers compatriotes, l'AFC 1-23 réaffirme sa détermination à protéger les populations civiles et à éliminer toute menace à sa source. Nous ne céderons ni à l'intimidation, ni aux manœuvres d'un régime illégitime et sanguinaire qui sacrifie la paix au profit des intérêts égoïstes. Toutefois, nous restons engagés à la résolution pacifique de la crise, malgré les refus du régime de Kinshasa d'honorer sa part des mesures d'établissement de la paix.
Na baada ya taarifa hizo kutoka huko maeneo ya Goma na Kinshasa, tubaki huko jimboni Kivu ya Kaskazini ambako wazalendo wamefanikiwa kuwatwanga M23 eneo la Kaliki. Kutokana na hali jinsi inavyozidi kuonekana mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, majeshi ya wazalendo wamefanikiwa kuwakunguta magaidi wa M23 eneo la Kaniki ambako walijaribu kuja kuvamia hiyo tarehe 19 za mwezi wa 8 2025. Hiyo tarehe 19 za mwezi wa 8 2025, magaidi wa M23 walijaribu kuja kuvamia kijiji cha Kaliki kinachopatikana ndani ya grupmenti ya Waloa Yungu inapatikana tarafani Walikale, na hivyo kukutanana na moto mkali kutoka kwa wazawaza. Wakitokea Kibati, grupmenti ya Luberike, magaidi hao walikuwa na lengo la kuanzisha mashambulizi ya kushtukiza dhidi ya wazalendo na kuweza kuchukua hayo maeneo ndani ya sekta ya Wanianga. Wakati huo huo, magaidi wa M23 walifanikiwa kukutanana na mkono wa chuma kutoka kwa wazalendo na kuweza kurudi nyuma haraka iwezekanavyo kutoka Kibati mpaka Kaliki ambako kulikuwa kuna kambi ya wazalendo. Mapigano hayo ambayo yalichukua masaa kadhaa ilipelekea magaidi wa M23 kuweza kuwapoteza wanajeshi wengi, huku vifaa vya kijeshi vikidhibitiwa na wazalendo na kuwapa hasara kubwa magaidi wa M23. Baada ya mapigano hayo, magaidi wa M23 walichukua safari ya kurudi Kibati ambako walikuwa wameweka kambi yao. Kutokana na hali inavyozidi kuendelea ya machafuko huko Kivu ya Kaskazini, Bwana Emmanuel Emerode ambaye ni mkurugenzi wa mbuga ya wanyama ya Virunga anasadikika kuwa anafanya kazi na magaidi wa M23 na hivyo wanatumia nafasi hiyo kuweza kuwavalisha magwanda ya walinda hifadhi ya wanyama ya Virunga na kujaribu kuvuka ili kuweza kushambulia Beni pamoja na Butembo. Mengi na zaidi ujumbe huu kutoka maeneo ya Beni na Butembo.
Avec nos renseignements, nous avons reçu des informations des sources sûres qui nous informent la trahison d'Emmanuel de Mérode, le directeur du parc Du parc national de Virunga. Monsieur Emmanuel de Mérode travaille avec le M23. Actuellement, ils ont monté un plan qui consiste à attaquer la ville de Beni et la ville de Butembo. Avec leur plan, Emmanuel de Mérode est en train de leur faciliter l'infiltration de la ville de Beni et de la ville de Butembo. Alors, l'infiltration se passe du côté du lac Édouard. Emmanuel de Mérode fait traverser les éléments du M23 sur le lac Édouard avec des bateaux de ICCN, mais aussi il le fait traverser comme étant des éco-gardes, des gardes-parcs. Il les habille en tenue des éco-gardes pour bien faciliter l'infiltration. Nous alertons toutes les autorités nationales et locales sur ce qui se passe de ce côté-là. L'infiltration se passe du côté du lac Édouard vers Vitshumbi et Nyakakoma. C'est là que M. Emmanuel de Mérode est en train d'habiller les éléments du M23 en garde-parc pour pouvoir s'infiltrer facilement dans la ville de Beni et de Butembo. En tout cas, nous alertons les autorités pourvu qu'ils puissent s'imprégner de cette situation et mener des investigations davantage parce que l'ennemi utilise tous les moyens pour pouvoir attaquer la ville de Beni et de Butembo vu qu'il a échoué du côté de Uvira.
Ni saa 12 saa za Afrika ya Kati, saa 1 majira Afrika Mashariki. Baraka1 TV ambayo uko unasikiliza, mimi ni Rajabu Akili Kabonga. Unafuata matangazo yetu kutoka Australia, kutoka Canada, kutoka USA, kutoka East pamoja na Central Africa. Ishide Kizenga Tembele, King Sele, the only one king from USA, Kizabe Aeba, Mashaka Ayamba, ukiwa unasikiliza Baraka1 TV, Dieudonné Butoto, mzee wa seti ya Main pamoja na Kashosi kutoka Australia, Asokolo Ayeba. Baada ya taarifa hizo, tuingie tarafani Uvira, jijini Uvira, ambako ukimya wa Rais Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo washtua wakaji wa Uvira na kutishia kuto kulipa kodi. Uwepo kuingia kwa Rais Felix madarakani kulikuwa kwa utata, na hivyo inasemekana kuna mikataba iliyosainiwa kati ya Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo na serikali ya Kigali ama na alikuwa mtangulizi wake Bwana Hippolyte Kanambe ambaye alikuwa anatumika kwa niaba ya serikali ya Kigali ya Uganda pamoja na vibaraka wa Marekani pamoja na Umoja wa Ulaya. Felix ameonekana kukaa kimya kutokana na kutokupigana kwa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo dhidi ya magaidi wa M23. Kurudi nyuma kwa FARDC kumekuwa kukiwakwaza wananchi wengi wa Uvira pamoja na wale wote ambao wanatokea maeneo ya Kivu ya Kaskazini na Kivu ya Kusini, Manyema, Ituri na hata Wakongomani wote wanapatikana ndani na nje ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wakazi wa Uvira wanatishia kutokulipa kodi, maana kodi zao ndizo zinazotumika kwa ajili ya kuweza kununua silaha, kununua risasi na ndege za kivita. Lakini licha ya kulipa kodi na kununua vifaa vya kijeshi, lakini jeshi la FARDC bado linakosa kupigana na hivyo kurudi nyuma kila kukicha. Mengi na zaidi, ujumbe huu kwa wananchi wenye hasira kali.
Huu ndo ukweli halisi. Na Tshisekedi, kitu ambacho nimekiona ni kweli, Tshisekedi kuna wakati labda kulingana na washauri wake anakuwa na roho ya uzalendo, lakini kiuhalisia, ukiangalia kiuhalisia, kwanza kuna makubaliano yaliyomfanya Tshisekedi awe kwenye madaraka, na hayo makubaliano Tshisekedi akifanya kinyume na walivyokubaliana, siri zitavuja na aliposaini watapaonyesha. Sasa Tshisekedi anaogopa hayo kwa sababu haikubaliki na haisikiki, haingii akilini. Hata kama tunasema kwamba wanajeshi ndo sawa hivi, DRC ina kikosi kile kile kilichokuwa kimetumwa Kongo.
Vikosi vya jeshi wa ardhini ni vingi DRC. Vikosi vya anga sio wale wale tu, ni vingi. Sasa tuseme tu ukweli, watu wameanzia Bunagana mdemili vende, wanajeshi wanafanyaga repris tactique. Rais yuko kimya, hazungumuzi, yuko kimya. Wanakuja wanasema oh, Bukavu haitashikwa, nani Goma haitashikwa, Goma imeshikwa. Rais yuko kimya, ndege wana raia. Kwanza mimi naona hata raia wa Uvira na kwingine waache kutoa mataki, kwa sababu hii ndio ukweli kabisa. Raia wa Uvira na maeneo mengine wasitoe taksi, kwa sababu ndege na drone zimenunuliwa kwa taksi zetu. Kama zimenunuliwa kwa taksi za wananchi, za raia, sasa hizo ndege ni za kulinda usalama wa raia. Kama ni za kulinda usalama wa raia, kwa hiyo kwa nini hazifanyi kazi kulinda usalama wa raia?
Na huo ndio mwisho wa matangazo yetu kutoka Baraka1 TV. Ulikuwa na mimi Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP, ambaye nikurushia haya matangazo mengine. Tukutane saa 12 za jioni, saa 6 za mchana na saa 9 za mchana kupitia Baraka1 TV. Kupitia Baraka1 TV. Usikose kushare, kusubscribe pamoja na kulike. Chao chao.